Mungu wetu, tunakushukuru kwa wema na ukarimu wako. Asante kwa zawadi ya Jumapili Dominika ya leo. Tumeona ukarimu wako, Mungu, katika ibada za misa. Tumeona mapendo yako ukitushibisha kwa mwili wako. Tumeona wema wako ukitujaza roho wako. Tumeona wema wako ukituangazisha kwa nuru ya utukufu wako. Asante Mungu, maana umetuimarisha tena na kwa mkono wako hodari tumekusanyika tena katika viwanja hivi vya amani. Niseme nini Mungu wa mbinguni, Mungu uliyetukuka? Ninaomba wema wako na msaada wako uwe pamoja nasi. Usitupungukie wema wala fadhila zako. Usituondolee fadhila zako na kutupungukia na ukarimu wako. Tujalie watoto wako kuona mapendo yako. Tujalie watoto wako tuondoke na faraja. Tujalie watoto wako tuondoke na amani. Tujalie watoto wako tuweze kupokea wema na baraka zako. Mungu, niseme nini? Tushibishe Mungu kwa ukarimu wako. Tushibishe kwa wema wako. Tushibishe kwa uzuri wa uso na sura yako. Tunaomba yote hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Watu wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mwokozi asifiwe sana sana. Basi mshike jirani yako mkono, mwambie karibu katika siku hii ya leo ya mwisho. Karibisha mwenzako, mwambie karibu. Watu wa Mungu, nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu aliyetutegemeza na kutuweka kwenye viwanja hivi kwa siku zote hizi, na leo tupo kwenye siku ya 10. Ni mshukuru Mungu pia kwa ajili yako wewe ambaye ukali wa jua hukukufanya iwe sababu ya wewe kutokufika hapa. Ugumu na changamoto za kimazingira hazikuwa kikwazo cha wewe kutokufika hapa. Mambo mbalimbali hayajawa kikwazo cha wewe kufika mahali hapa, na kwa siku zote umeweza kufika. Ukweli ni kushukuru sana, na niseme tu Mungu akubariki. Niwashukuru pia wale ambao wamefika kwa siku 2, siku 3, siku 4, sio siku zote. Nao pia niwashukuru kwa moyo wao wa upendo kwa Mungu, nao Mungu pia awabariki. Lakini kwa namna ya kipekee ya heshima zaidi, ningependa nimshukuru Mungu sana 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 kwa wale ambao leo pengine ni mara yao ya kwanza kufika. Tangia tufungue kongamano letu hawakupata kibali cha kufika, lakini leo upendo wa Mungu umewatiririkia, wameweza kufika. Kama wewe ni siku yako ya kwanza kufika siku ya leo, ninakushukuru. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Ninasema asante sana kwa ujio wako kwenye kongamano hili, na ninaomba, ni sala yangu na dua yangu, Mungu asikupungukie siku ya leo, akujaze wema wake. Sema amina. Basi pia ningependa nisalimiane na wewe ambaye leo ni mara yako ya kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Basi pia angalau nione mkono wako uliojaa baraka, tupungiane stahili kwa stahili. Wewe ambaye leo ni mara yako ya kwanza, ni mara ya kwanza, punga kwa stahili. Tumsifu Yesu Kristo. Basi watu wa Mungu, niweze kuwakaribisha. Tangia tuanze mkutano wetu tumekuwa na mada mbalimbali, na ukweli tulitamani au tungetamani tunene mengi zaidi, lakini atukuzwe Mungu kwa hayo machache ambayo umeweza kuyasikia. Na kwa namna ya kipekee leo tutakwenda kuhitimisha mkutano wetu. Kuna ujumbe ninataka nikuachie. Hata kama utasahau masomo yote, basi ujumbe wa leo usiusahau. Hata kama utasahau yote yaliyofanyika kwenye kongamano hili, tafadhali ninakusihi ujumbe wa leo usije ukausahau. Sababu kama utausahau ujumbe wa leo, basi kongamano lote litakuwa halina baraka juu ya maisha yako. Sema amina. Sasa andika, baki katika Yuda maana kuna kukumbukwa. Baki katika Yuda au kaa ndani ya Yuda maana kuna kukumbukwa. Baki katika Yuda au kaa ndani ya Yuda maana kuna kukumbukwa. Mwambie mwenzako, baki katika Yuda maana kuna kukumbukwa. Mwambie tena, kaa ndani ya Yuda maana kuna kukumbukwa. Watu wa Mungu, nieleze kitu fulani. Ninapozungumza juu ya Yuda, Yuda ni sehemu ya taifa la Israeli. Huko nyuma taifa la Israeli lilikuwa ni taifa moja lenye muunganiko wa makabila yote 12. Lakini ilipofika kipindi fulani lile taifa likagawanyika katika mikono ya mwana wa Sulemani. Lilipogawanyika likawa sehemu mbili. Kuna upande unaoitwa taifa la Israeli Makao yake makuu yalikuwa Samaria, na upande mwingine ukawa unaitwa taifa la Yuda, na makao yake makuu yakawa ni pale Jerusalem. Na sasa kulikuwa na utofauti fulani, na katika muono wa kipindi kile, hao upande wa Yuda wenyewe ndio walikubali kuwa chini ya utawala wa enzi ya Daudi. Wakasema kwa sababu Daudi ni mfalme ambaye alichaguliwa na Mungu, sisi tutakubali kuwa chini yake. Wale wengine walisema sisi hatutaki kutawaliwa na nyumba ya Daudi, hatutaki kutawaliwa na mwana wa Yese, hatutaki, sisi tutatafuta mfalme wetu atutawale. Hivyo wakajiondoa chini ya usimamizi wa nyumba ya Daudi. Na kwa kipindi kile Mungu alichagua nyumba ya Daudi ndiyo itawale. Hivyo kitendo cha yale makabila mengine kwenda mbali na nyumba ya Daudi, kwa lugha nyingine tungaliweza kusema hawakuwa tayari Mungu awatawale, hawakuwa tayari Mungu awaongoze. Sasa lile taifa la Yuda lenyewe lilikuwa na bahati, bahati pekee ambayo wanayo wao, walikuwa wanaongozwa na mfalme ambaye Mungu mwenyewe amemchagua. Lakini faida nyingine, huku waliko Yuda ndiko liliko hekalu la Mungu. Mungu mwenyewe ambaye alisema atalikalisha jina lake kwenye hilo hekalu, ndipo lipo hekalu huko Yuda. Na kipindi kile zama zile taifa zima hakukuwa na hekalu la kumwabudu Mungu. Hekalu la kumwabudu Mungu lilikuwa moja, nalo lipo Yuda. Kwa watu wa Yuda walikuwa na bahati kwamba ndani ya ufalme wao lipo hekalu, hekalu ambalo ndani kipo kiti cha enzi cha Mungu, ndani wapo makerubi, ndani wapo makuhani wa Mungu. Hiyo ndiyo ilikuwa faida ya Yuda. Na kwa namna ya kipekee watu wa Yuda walikuwa na sababu ya kujivunia. Kwa sababu gani? Mungu aliahidi ulinzi wa kipekee juu ya taifa la Yuda, juu ya hekalu lake. Na kwa kuwa Mungu ameahidi ulinzi wa kipekee juu ya hekalu, na hilo hekalu ambalo lipo Yuda, hivyo ule ulinzi juu ya hekalu ulileta mafaa na manufaa kwa taifa zima la Yuda. Lakini faida nyingine ambayo walikuwa nao watu wa Yuda, baada ya hizi falme kugawanyika, makuhani wote wakaondoka sehemu zote wakaja Yuda. Hivyo makuhani wote wa Mungu wakawa wao wamependelea kukaa kwenye utawala wa Yuda, tofauti kule kwenye taifa la Israeli, wao hawakuwa na makuhani wa Bwana. Kuhani mkuu alikuwa anakaa huku Yuda, mfalme mkuu anakaa huku Yuda, hekalu la Mungu liko Yuda. Manabii wengi wa Mungu walikuwa wanatokea huku Yuda. Ni manabii wachache sana, pengine wapo ambao walikuwa wanatoka ufalme au upande wa Israeli. Katika mtazamo kama huo, hivyo kule Yuda kulionekana ndiyo mahala salama, ndiyo eneo salama zaidi kuliko maeneo yote. Kule Yuda kulionekana kuna ulinzi wa kipekee wa Mungu kuliko maeneo yote. Kule Yuda kulionekana ndiyo eneo lenye baraka kubwa za Mungu kuliko maeneo yote. Kwa nini hekalu la Mungu lipo kule? Kwa nini makuhani wa Mungu wapo kule? Kwa nini ibada za Mungu zinafanyika kule? Kwa nini madhabahu ya Mungu ipo kule? Kwa nini sadaka zinatolewa kule? Kwa nini mji ambao Mungu ameuchagua kulikalisha jina lake upo kule? Hivyo watu wa Yuda wenyewe walijiona ni watu wa pekee, na kwa namna hiyo mji wa Yuda ulikuwa na ulinzi wa kipekee wa Mungu. Na hilo kweli lilidhihirika hata ilipotokea mataifa jirani yalipopanga kwenda kulishambulia taifa la Yuda, walipata wakati mgumu. Kwa sababu gani? Taifa la Yuda lilikuwa linalindwa na Mungu mwenyewe. Pale maadui ambapo walidiriki kulivamia hili taifa, hawa maadui waliishia kupigwa, waliishia kushindwa, walishindwa vibaya. Kwa nini? Hili taifa la Yuda lilikuwa lina Mungu. Na hili taifa la Yuda popote lilipoenda vitani lilishinda, kwa sababu kwenye safari zao za kijeshi, licha ya kutegemea wanajeshi wa duniani, lakini walikuwa wanashuka malaika kuwapigania watu wa Yuda. Walikuwa wanashuka farasi kutoka mbinguni kuwapigania watu wa Yuda. Watu wa Yuda, taifa la Yuda lilikuwa ni kikomo na upeo wa amani na utulivu. Amina, watu wa Mungu. Sasa ujumbe wangu wa leo unasema Kubaki katika Yuda ni kubaki katika kanisa la Mungu. Kubaki katika Yuda ni kubaki kuwa na Yesu. Sema amina. Kitu gani nataka niseme? Hivyo kipindi kile ilionekana mtu anayetoka nje ya Yuda na kwenda sehemu nyingine alionekana huyu mtu ni wa ajabu. Kwa nini? Baraka za kipekee zilikuwa Yuda, ulinzi wa kipekee ulikuwa Yuda, uzima wa kipekee ulikuwa Yuda, neema za kipekee zilikuwa Yuda, baraka nyingi za kipekee zipo Yuda. Hivyo mtu anapotoka Yuda na kwenda mara pengine, alionekana anatoka eneo lenye ulinzi wa Mungu na kwenda mahali ambapo hakuna ulinzi wa Mungu. Anatoka mahala kwa hekalu la Mungu anaenda mahala ambapo hakuna hekalu la Mungu. Anatoka kwenye mji unaolindwa na Mungu anaenda kwenye miji isiyolindwa na Mungu. Anatoka kwenye mji alipo mfalme mkuu anaenda kwenye miji isiyo na mfalme mkuu. Anatoka kwenye mji anapokaa kuhani mkuu anaenda kwenye miji isiyokuwa na kuhani mkuu. Hivyo huyu mtu alionekana yupo katika taabu. Kwa nini? Wema, baraka, uzima, ustawi wote ulikuwa katika Yuda. Sasa mtu wa Mungu, naomba tuanze kupitia maandiko. Nimesema kubaki katika Yuda, tungeweza kusema kubaki ndani ya Yesu, kubaki ndani ya Kristo, kubaki katika muunganiko na Mungu, kubaki ndani ya kanisa la Mungu, kubaki ndani ya imani ya Mungu, kubaki katika muunganiko na Mungu. Tuangalie Rutu. Rutu sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, tuanzie hapo.
Neno la Mungu linasema, ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi.
Ndio.
Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili.
Ishia tu wa pili kwanza.
Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, wa Efrati wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Neno la Bwana.
Tosha. Tumshukuru Mungu. Biblia inaeleza wakati wa watu wapo Yuda, wapo kwenye hekalu la Mungu, wapo kwenye mji wa Mungu, wapo kwenye njia za Mungu, kwenye makuhani wa Mungu, kwenye wafalme. Ikatokea shida katika Yuda. Biblia inasema katika Yuda ikatokea njaa. Ilipotokea njaa, watu wanakosa fedha, watu wanahangaika, njaa imekuwa kali, watu wakatiana moyo, jamani, japokuwa kuna njaa, acha tuvumilie, Mungu wetu yupo, Mungu wetu atatujalia. Watu wanatiana moyo, njaa ilikuwa kubwa, wanatoka wamama wanawatia moyo binti zao waendelee kubaki katika Yuda, hata kama hali ya uchumi imeonekana sio nzuri, wabaki ndani ya Yuda, wasitoke, maana Mungu wao ipo siku atawakumbuka. Ikatokea katika hali kama hiyo ya kuwa na njaa, akatoka bwana mmoja anaitwa Elimeleki na mke wake Naomi, ana watoto wawili, mmoja anaitwa Malon, mwingine Kilioni. Huyu mheshimiwa akasema, mimi siwezi kubaki katika Yuda, katika Yuda kumekuwa na njaa, mimi nataka niondoke niende Moabu. Mbona kule Moabu mambo yanakuwa mazuri? Mbona kule Moabu watu wanakula na kunywa? Mbona kule Moabu hakuna njaa? Nitakaa huku Yuda mpaka lini? Huyu mzee, huyu Elimeleki anapanga kutoka Yuda, anapanga kuondoka kwenye mji wa Bwana, anapanga kuliacha hekalu la Bwana, anapanga kuondoka eneo lenye makuhani wa Bwana, anapanga kuondoka kwenye mji wa mfalme mkuu, anapanga kuondoka. Wakati anapanga kuondoka, wakaja watu wakawa na mshauri, wanamwambia Elimeleki, usiondoke katika Yuda, baki hapa hapa, usiende huko, ijapokuwa tuna njaa, Mungu atatukumbuka. Ijapokuwa kuna shida, endelea kuvumilia. Hii shida ni ya kitambo, endelea kuvumilia. Hii tabu ni ya kitambo, endelea kuvumilia. Hizi changamoto ni za kitambo, usije ukavuka ukaondoka. Elimeleki akasema, mimi sipo tayari, mimi bwana nina familia, mimi ninasomesha, siwezi kuvumilia kubaki katika Yuda. Yuda hakulipi, mambo hayaendi sasa, mwaka wa pili hatuoni chakula, uchumi umeyumba, mbona kule kwingine watu wananufaika, mbona kule Moabu mambo yanaenda, mimi ninaondoka. Elimeleki akamchukua mke wake, wanaamua Yuda, kisa wameona kule Moabu, kule nchi nyingine kuna chakula tele, kule kwingine mambo ni mazuri, kule kwingine mambo ni mepesi. Elimeleki akamchukua mwanaye, akamchukua mke wake na watoto wake, wanavuka mipaka. Wakati wanavuka mipaka, wazee wa mji wakawafuata, wakaambia, jamani, msiende, bakini katika mji wa Bwana. Elimeleki, Elimeleki, baki. Elimeleki akasema, mimi ninasomesha, mimi nina shida zangu, siwezi kubaki hapa. Nitavumilia mpaka lini? Nitavumilia hii njaa mpaka lini? Nitavumilia hapa Yuda mpaka lini? Mpaka lini nitavumilia hizi changamoto? Mpaka lini nitavumilia? Mimi naondoka. Biblia inasema Elimeleki akamchukua mkewe Naomi, Elimeleki akamchukua nani mwanae Maloni, akamchukua mwanae Kilioni, wakavuka mpaka. Mwambie wenzako, wakavuka mpaka. Elimeleki wakatoka Yuda, wakaacha mji wa Bwana, wakavuka mpaka, wameenda Moabu. Elimeleki ameacha kwenye hekalu la Bwana kwa ajili ya changamoto za maisha, amevuka mpaka kutoka kwenye mji wa Bwana. Elimeleki kwa ajili ya ugumu wa maisha amelipa kisogo hekalu la Bwana, anavuka mpaka, anaingia Moabu. Tuendelee, mtumishi wa Mungu. Tusome sasa kuanzia mstari wa 3 hadi wa 5. Tusome tu. Rutu 1:3-5.
Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili.
Jesus.
Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu, na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia.
Watu wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Lele amina.
Elimeleki akaondoka Yuda, akaona yeye ni mjanja, akaenda Moabu. Alipofika kule Moabu, kweli mambo yalikuwa ni mazuri. Alipofika Moabu, Moabu kuna chakula tele. Alipofika Moabu, mambo yanaenda tu, anafanya biashara, mambo yanakuja. Elimeleki alijiona mjanja, akaanza kuwadharau waliobakia Yuda. Kule Moabu anakula vizuri, anakunywa vizuri, akajiona yeye ni mjanja. Elimeleki hakujua siri iliyo ndani ya Moabu. Elimeleki hakujua. Amekaa kule Moabu, yeye na mke wake na watoto wake wanaponda raha, wanaponda maisha. Hawana habari za Yuda, hawana habari na hekalu la Mungu, hawana habari na mji wa Mungu, hawana habari na makuhani wa Mungu. Wapo Moabu, hawakujua, ijapokuwa Moabu nzuri, ndani na siri ya mauti. Biblia inasema baada ya kitambo kidogo Elimeleki akafa. Naomi akaanza kulia, mume wake amekufa katika nchi ya Moabu. Haijapita miaka mingi, kilichotokea, huyu Naomi akaona sasa mume wake amekufa, angalau awaozeshe vijana wake, waoe wake, angalau pale nyumbani wachangamke changamke, wawe wengi kidogo. Akafanya hivyo, wale vijana wake wawili akawaozesha wanawake, wakaja pale nyumbani. Sasa angalau mume amekufa, lakini kuna watu wengine wameongezeka, wanaendelea pale. Biblia inasema haijapita miaka mingi, akafa mtoto mkubwa, mtoto akaenda. Naomi akaanza kulia, mume ameenda na mtoto mwingine anaenda. Moabu imeanza kuwa chungu. Oh, Naomi akabakia na mtoto mmoja, mume amekwenda, mtoto wa kwanza amekwenda, amebakia tu na Maloni. Biblia inasema haijapita hata miaka 10, huyu mtoto mwingine naye akafa. Anza kulia, anaiona Moabu chungu, anaiona Moabu mbaya, Moabu haikaliki, Moabu si nzuri tena. Akiwa na mume alienda kule akiwa na watoto, sasa yupo peke.
Yake yupo mjane, mjane aliyekosa mume, tasi hana hata mtoto. Naomi hali yake ikawa mbaya. Pendwa mtu wa Mungu, nataka nikwambie kitu fulani. Laiti Naomi angalijua kilichoko kule Moabu, asingeenda. Laiti Naomi angejua siri iliyofichika ndani ya Moabu, asingeenda. Uzuri wa nje ulimdanganya Naomi, mafanikio ya Moabu yalimdanganya Naomi, uzuri wa kupendeza wa Moabu ulimdanganya Naomi. Hakujua ijapokuwa Moabu nzuri, ndani yake ilikuwa na siri ya mauti. Naomi hakujua ile Moabu aliyoikimbilia, ameacha hekalu la Bwana, ameacha mji wa Bwana, akaamua kwenda Moabu. Kisa Moabu kuna chakula, kisa Moabu mambo safi. Oh, na kweli ni kweli alienda, ni kweli kule Moabu Naomi alivaa vizuri, ni kweli kule Moabu Naomi alinenepa, ni kweli kule Moabu na Naomi maisha yake alikuwa safi, lakini hakujua ndani ya Moabu kuna siri ya mauti. Moabu huyu ina siri ya mauti. Kitu gani nataka niseme na wewe jioni ya leo? Kitu gani nataka niseme na wewe unayenisikiliza? Sina kingine cha kukupa, nachotaka kukuambia, baki ndani ya Yuda, usidanganyike kwenda Moabu. Baki ndani ya Yuda, hata kama kuna changamoto, baki tu, maana Bwana ipo siku atakukumbuka. Baki tu ndani ya Yesu, hata kama ndani ya Yesu kuna changamoto, baki ndani ya Yesu, endelea kubaki, usije ukarogwa ukavuka mpaka ukamwacha Yesu. Nataka nikwambie ni kweli, nataka nikwambie, sitaki kukuficha, ni kweli kabisa. Wakati mwingine ndani ya Yesu kuna changamoto zake, wakati mwingine ndani ya Yesu unaweza kulala njaa, wakati mwingine ndani ya Yesu unaweza ukapata shida fulani, lakini ninakusihi baki ndani ya Yesu, maana kuna kukumbukwa. Baki ndani ya Yuda, maana kuna kukumbukwa. Usije ukamwacha Yesu, usije ukatoka Yuda ukaenda Moabu, usije ukamwacha Yesu ukaishi maisha duniani. Ni kweli kabisa, maisha ya duniani ni matamu, hayana sheria, unaishi kama upendavyo. Ukitaka kunywa ulanzi mpaka asubuhi haina shida, hakuna kukuguzi. Ndio maisha duniani. Ukitaka kuvaa mpaka umu, hakuna kukuguzi. Ndio maisha duniani. Ukitaka kuchukua wake watatu wanne, haina shida. Ndio maisha duniani, yanaenda tomorrow. Ndio maisha ya duniani. Maisha ya duniani ndivyo yalivyo. Unamtongoza msichana leo, mnafunga ndoa, mnamalizana leo leo. Ndio maisha duniani. Hakunaga tangazo la kwanza wala la pili wala la tatu. Hakunaga sini nini, simba miezi mitatu, hakunaga. Mmepatana leo, leo leo mnamalizana. Ndio maisha ya duniani. Maisha duniani, wanawake wapo nje nje, unachagua tu. Maisha duniani, wanaume wapo nje nje, unachagua tu. Ndio maisha duniani. Maisha duniani ni maisha ya kula na kunywa. Tu mtu unafanya chochote utakacho, kwenda kwa mganga sawa, kutapika sawa, kutoa mimba sawa, kubaka sawa, kulawiti sawa. Ni maisha ya uhuru. Ni nzuri ya Moabu, kuna siri ya mauti. Laiti Naomi angejua kama kule Moabu kuna siri ya mauti, asingeenda. Naomi amedanganywa na uzuri wa nje. Naomi amedanganywa na uzuri wa nje nje wa Moabu. Hakujua ndani ya Moabu kuna siri ya mauti. Mpendwa, usidanganywe na dunia. Ni kweli dunia inavutia, ni kweli dunia inapendeza, ni kweli dunia inatamanisha. Nachokusihi jioni ya leo, usidanganyike na dunia ukamwacha Yesu. Maana japokuwa dunia ni nzuri, japokuwa dunia inapendeza, ndani yake ina siri ya mauti. Ndani yake ina siri ya mauti. Ijapokuwa Na siri ya mauti. Mpendwa, baki ndani ya Yesu, maana kuna kukumbukwa. Baki ndani ya Yesu, hata kama kuna changamoto, Mungu wetu yu mwema, atatukumbuka tu. Kama alivyomkumbuka Sara, atakukumbuka na wewe. Kama alivyomkumbuka Bartimayo, atakukumbuka tu. Ijapokuwa kuna changamoto, haijalishi, bado Mungu wetu yu mwema, atatukumbuka. Tunabaki katika Yuda. Hebu mtumishi wa Mungu, tusonge mbele. Soma mstari wa 6 na wa 7.
Neno la Mungu linasema, ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Basi akatoka pale alipokuwapo na wakweze wawili pamoja naye, wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Naomi baada ya kufiwa na mtoto na watoto wake wawili, baada ya kufiwa na mume wake, hali imekuwa mbaya. Sasa akasikia kule Yuda ambapo yeye alikukimbia, Bwana amewakumbuka watu wake. Naomi amepata habari kule Yuda alipokukimbia, Bwana amewakumbuka watu wake. Wale ambao walikuwa wana watoto, Bwana amewapa watoto. Wale ambao walikuwa wana kitu, Bwana amewakumbuka. Naomi anasikia habari njema za Yuda. Yeye alitoka Yuda kuogopa changamoto, alitoka Yuda kukimbia njaa. Sasa anaambiwa kule Yuda Bwana amewakumbuka watu wake. Naomi sasa kwa aibu anafunga tena safari kiunyonge unyonge, anatoka tena Moabu anakimbilia Yuda, maana akaambiwa katika Yuda Mungu amewakumbuka watu wake. Ndicho kinachokuwa nataka nikwambie, baki ndani ya Yesu, Mungu atakukumbuka tu. Haijalishi unapitia changamoto gani, ninajua kuna jambo unavumilia, nataka nikutie moyo, baki ndani ya Yesu. Ipo siku Yesu atakukumbuka tu. Yumkini tupo kwa kongamano siku zote 10 bado hujapona, haina shida, baki ndani ya Yesu, maana kuna kukumbukwa. Baki ndani ya Yesu, kuna kukumbukwa. Naomi akaambiwa kule kwa Yuda watu wamekumbukwa. Naomi ameelezwa Yuda, Mungu amewakumbuka watu wake. Wale ambao walikuwa wana watoto, Mungu amewakumbuka, amewapa watoto. Wale ambao walisemekana hawataolewa kabisa, Bwana amewakumbuka, wameolewa. Wale ambao walihesabika ni masikini wa kutupwa, Bwana amewakumbuka, mambo ni mazuri. Wale ambao walionekana ni hoe hae, Bwana amewakumbuka, mambo safi. Wale ambao walionekana ni matasa, Bwana amewakumbuka, wananyonyesha. Huyu ndiye Mungu wetu atakavyotutendea, huyu ndiye Mungu wetu atakavyotufanyia. Nataka nikwambie Mungu atakukumbuka tu. Pengine leo hauna kitu, nataka nikupe unabii kwa jina la Yesu, Mungu akukumbuke. Wewe ambaye una mtoto, Bwana atakukumbuka. Bakia ndani ya Yesu. Wapo wengine wameenda kwa waganga kutafuta watoto, kumbuka atakupa dabodabo. Kama watoto ni wake, kama uzima ni wake, kama baraka ni zake, yeye anatoa. Tafadhali, tafadhali usije ukamwacha Yesu kwa ajili ya uzuri wa dunia, usije ukamwacha Yesu kwa ajili ya ulimwengu. Usimwache Yesu. Yesu ndio habari ya mjini. Bora uache zote, ubaki na Yesu. Baki na Yesu mpendwa, acha dunia iende, baki na Yesu. Hata kama una njaa, baki na Yesu wako. Ipo siku atakulisha asali. Hata kama una nguo, baki na Yesu wako. Ipo siku atakuvika nguo za kifalme. Hata kama ni masikini, baki na Yesu, maana yupo Mungu, yuko Yesu anayejua kuinua watu kutoka mavumbini na kuwaketisha juu. Baki na Yesu wako. Haijalishi ndugu anasemaje, haijalishi watu wanasemaje, haijalishi babu yako anasemaje, haijalishi kiongozi anasemaje, haijalishi rafiki anasemaje, haijalishi mchumba wako wa zamani anasemaje, wewe acha vyote, baki na Yesu, maana yeye ndiye habari njema. Baki na Yesu, huko kwa Yesu utakumbukwa. Baki ndani ya Yesu mpendwa. Hata kama unapitia magumu, baki ndani ya Yesu, usije ukamwacha huyo Yesu. Yesu.
Ana historia ya kuwasahau watu wake moja kwa moja. Yesu ana historia ya kufumbia macho watu wake. Yesu ana historia ya kuweka pamba kwenye masikio asisikie watu wake. Ijapokuwa tunapitia changamoto, yuko Mungu wetu atatukumbuka tu. Oh, ijapokuwa leo hatuna chakula, ipo siku tutakula na kusaza. Ijapokuwa leo tunatembea kwa miguu, ipo siku tutaendesha hama. Ijapokuwa leo hatuna cha kuvaa, ipo siku tutavaa nguo za kifalme. Huyu ndiye Bwana anayeinua watu wake. Huyu ndiye Bwana anayetukuza watu wake. Baki katika Yuda, usikate tamaa kwa ajili ya